Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa muda mrefu wadau wa haki za watoto nchini wameipigia kelele sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayomruhusu mtoto wa kike kuolewa akiwa umri wa miaka 14 kwa ridhaa ya mahakama. Shirika la Plan International limeamua kwenda mbele zaidi kwa kuanzisha kampeni ya kukusanya saini za watu milioni 2 kuanzia Mei Mosi hadi Juni 15 kupinga sheria hiyo. Akizungumzia siku ya hedhi duniani, mkurugenzi wa asasi hiyo ya kiserikali ya Tayoneyo ya jijini Mwanza, Imani Tinda, ameitaka jamii kuvunja ukimya kwa kuzungumza wazi swala hilo badala ya sasa linapochukuliwa kuwa la wanawake pekee.
Na pia na changamoto kubwa ni swala zima la miundombinu. Pia hata huko shuleni kuanzia vyoo sio rafiki ambavyo vinaweza kumsaidia binti kuweza kutumia wakati anapokuwa katika siku zake. Pia swala jingine, upatikanaji wa hizo taulo za kutumia wapo katika siku zake bado pia ni swala ambalo ni changamoto. Kwa hiyo kwa kuangalia haya yote na pia tukaenda mbali zaidi tukaona binti anavyokuwa ahudhurii vile vipindi anakuwa anapata adhabu, anaadhibiwa. Mwisho wa siku yule binti anaamua kuacha shule, ambapo inaonyesha ni asilimia 18 kwa kanda ya Ziwa ambao wanaacha shule kutokana na masuala ya hedhi, na watu wa asilimia 43 wanashindwa kuhudhuria vipindi vyao wakiwa katika hedhi. Na pia jamii vile vile iko kimya, haiwezi kalizungumzia hili swala la hedhi, inaonekana ni kama jambo la aibu. Kwa hiyo mtoto wa kike anakaa pasipo kupata sapoti yoyote ile.
Kwa upande wa wanafunzi walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nilikuwa napenda nishauri serikali waweze kupunguza bei za pedi madukani, ili hata yule ambaye hana uwezo wa kununua pedi aweze kuzinunua na kuweza kumsaidia mtoto wake au aweze kujisaidia yeye mwenyewe.
Muuguzi mkoa wa Mwanza Agnes Hassani, aliyekuwa mgeni rasmi katika maadhimisho hayo ya kimkoa, amesema hedhi ni hali ya kawaida na muhimu kwa mwanamke, ambapo amewataka watoto wa kike kutoonea haya swala hilo bali wajivunie kwa sababu ndiyo sehemu muhimu katika uzazi.
Awe ni kitu, aone ni kitu cha kawaida na ni sawa na mtu mwingine. Kwa hiyo atahudhuria kila siku darasani mpaka azma yake ya masomo aliyopenda kusomea itimilizike. Kwa hiyo kwa hii risala yenu, hayo mlioainisha, miundo mbinu, kwa mfano vyoo sio vizuri, lakini vile vile bajeti ni finyu, lakini vile vile elimu kwa sisi wanafunzi huko bado haijatambulika, na vile vile kwa wazazi wetu bado elimu hii haijawafikia vizuri. Hiki ni kitu cha kawaida. Basi kwa haya mimi nasisitiza, najua mashuleni kuna kamati zinazokaa kujadili mambo ya afya. Kwa hiyo ningependa kwenye kamati zao ziwe ni moja ya ajenda, wale wanaongelea masuala haya, kuangalia vyoo vinakuwa vipo na vinafikika vizuri kwa wabinti zetu. Vile vile kutenga chumba maalum, kama binti anakuwa kwenye siku yake, basi aweze kujisitiri kwa kwenda huko na kujiweka sawa. Vile vile elimu, sisi walimu tuna mitaala yetu, tutumie baadhi ya muda kuelimisha wanafunzi kuhusu swala hili la hedhi. Hedhi ni jambo la kawaida tu, ndio maana mpaka leo walimu wetu bado tunao na sisi tupo mpaka tunazeeka. Kwa hiyo tusiogope kusema na walimu wetu, kuongea na walimu wetu mara tutakapoona hali hiyo imetufika kwa siku hiyo, si ndio jamani? Plan International watoto.